Haya, asante. Mimi nina ndoa yangu.
Ndio.
Ndoa yangu toka nimemuoa mke wangu tuna miaka 20, tuna watoto wanne, 24, miaka 24 na watoto tuna wanne.
Hongera sana.
Mashallah.
Lakini humu ndani ameondoka toka mwaka jana ile siku aliyokataliwa goli South Africa Yanga, mpaka leo hataki kurudi nyumbani. Lakini toka ameondoka huduma napeleka huduma na watoto wangu bado nawahudumia pamoja na yeye, lakini najitahidi kumsihi ili arudi nyumbani, anakataa, hataki kurudi
Unampelekea huduma akiwa wapi Hamisi samani?
kwao.
Na sababu ya kuondoka hapo nyumbani ni ipi Bwana Hamisi?
Asante sana, nashukuru kwa kuniuliza hivyo. Mke wangu mimi alinilalamikia kuumwa,
Sawa.
na baada ya kunilalamikia kuumwa aliniambia kwamba nikimuingilia chini ya kitovu anasikia maumivu. Lakini mimi nikamwambiaje, sawa, hilo tatizo nadhani litakuwa linaingia kwenye njia ya uzazi, na mimi sasa hivi sina pesa, subiri nisimame simame kwanza, nikipata pesa twende hospitali.
Sawa.
Lakini tulikaa baada ya miezi kama mitatu tukapishana na maradhi, mtoto akawa yuko katikati, mimi niko mwisho na yeye yuko mwisho. Lakini hata hivyo kama tunazungumza ikiwa kidogo tunakofishana, tuelewani vile vile. Lakini tukakaa tena ya miezi kama mitatu tena, akaamua kutoa maagizo kwa dada yake, akamwambiaje, mwambie baba Fadhili, mimi safari nataka kutoka, na nikitoka hata akaja mnabii gani kuja kutusuluhisha sirudi. Mimi nikamwambia sawa, lakini ni kweli haikukaa hata siku tatu akaanza kunidai talaka.
Sababu
Nikamwambia mke wangu, mimi siwezi kukuacha, kuna watoto kama hivi, kwa sababu hili janga sio la kwangu mimi, ni janga au la kwako wewe, ni janga la watoto.
ndio.
Sawa.
Kwa hiyo la msingi liliyekuwepo, tuvumiliane, nipate pesa nikupeleke hospitali kama nilivyokupeleka mwanzo wakati unaumwa vidonda vya tumbo, upone, tuendelee na maisha. Akanambia hapana, mimi nipe talaka, nimegaili, sitaki, nataka talaka tu nipe.
Unadhani kwa sababu
Lakini mimi kama mimi kabeba jukumu la kutwa kumpa talaka, na akakaa baada ya siku 5 mbele akagoma hata soga, hataki kupika, hataki kupika ugali na chakula tu cha ndani humu hataki kula kabisa, nataka talaka. Lakini mimi nikamwambia mke wangu, sikiliza sasa, wewe kwa sababu wewe umepanic, la msingi liliyekuwepo, nenda kakae kama miezi miwili au mwezi nyumbani kwenu, upoze hasira. Hasira zikiisha urudi nyumbani hapa mke wangu.
Ndio.
Akatoka, alivyoondoka hiyo mazima mpaka leo hajarudi tena.
Du.
Na mimi najitahidi kila siku kukaa naye kumsihi ili arudi nyumbani, hataki kurudi.
Na sababu kubwa ni hiyo ambayo hujamtibia.
Sasa sijui mnanisaidiaje
Sababu kubwa ya kutotaka kurudi kwa sababu hujamtibia, si ndio?
na kwamba
Sababu kubwa ambayo yeye anang'ang'ania ya kutotaka kurudi ni hiyo hiyo ya kuumwa, kuto kumtibia kwa wakati.
yaani kifupi yeye kurudi tu kuja nyumbani kwangu hapa hataki kabisa.
Ndio.
Okay.
Sasa
Hamisi, yani tunachotaka kujua ni kwamba hataki kurudi nyumbani na hataki kusuluhisha ni kwa sababu umekataa kumtibia tatizo lake ama ana sababu
Naam.
naye hajakataa kumtibia, akamwambia asubiri, pesa hana kwa sasa.
zake zingine? Yani kwa sababu umemchelewesha kumtibia tatizo lake au?
Swali la Hamisi,
Ngoja ngoja ngoja.
Hamisi kapotea kwenye simu.
wakati wanasubiri labda hiyo swala matibabu, je, Hamisi bado alikuwa
Ndio.
Yaani yeye ana kwa
anaendelea kutaka au?
Endele.
sasa hivi nikiongea naye kuhusu swala la kurudi, ananiambia kwamba mimi sirudi tena,
Ndio.
Kwa nini?
sitaki, sirudi tena.
Kwa nini?
Ukimuuliza anasemaje?
Nikimuuliza kwa nini, anasema kwamba mimi sitaki kurudi tena kwa sababu wewe kwanza haunijali, na la pili una imani unanichafua. Kwa sababu nilifikia stadi zile dada zangu sikufikia, namwambia moja kwa moja kwamba wewe basi itakuwa kuna mtu anakushawishi.
Ndio.
Unaona, itakuwa kuna mtu anakushawishi na ndio maana unafikia hatua hii, kwa sababu unga nakuletea, lakini haujawahi kuniambia unataka mafuta ya kupaka, Haujawahi kuniambia unataka labda kama nguo za ndani zimeisha. Haujaniambia mimi nataka kijola.
Okay.
Haujaniambia mimi nataka kitenge, lakini hivyo vitu anavipata.
Ndio.
Nikamuuliza anakuhudumia nani, anijibu.
Sawa. Sawa Kamisi, tumekuelewa, ngoja tukujibu hapa.
Ngoja tuzungumze vizuri na wewe.
Du.